الله الحسنى.
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina matukufu matukufu. Majina yenyewe ni kinga kwa binadamu, ni protection kwa binadamu. Na moja katika kazi ya majina haya matukufu, fad'uhu biha, yatumie majina haya kutatua matatizo yako ulionayo. Suala litakuja, ni nani asona matatizo katika maisha yetu ya sasa? Ni maana sote twayahitaji majina haya kuyajua, kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Na moja katika kuyafanyia kazi ni kuyatumia hizi wizara kuomba mambo unayoyataka tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu katika majina yake alionayo matukufu, moja ni Assalam, utulivu, amani, calmness, peace. Hili ndio Assalam. Wewe ikiwa wazungumzia amani, basi amani iko kwa Allah. Na wewe ikiwa wataka amani, basi tumia jina hili kumwomba Mwenyezi Mungu. Shortcut, Assalam, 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 yatosha pia hiyo. Mwenyezi Mungu mwenyewe atarespond kwa sababu yajua kwamba wamtaja yeye. Kule kumtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ndio kuomba dua. Wewe ukisema tu ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yatosha kwamba Mwenyezi Mungu ajua ulitakalo. Si lazima uandike full stop ya unayoyataka. Majina ya Mwenyezi Mungu hayataki elimu kiasi cha kwamba mpaka pengine uenda kusoma jamia university ndio ujue kujitumia ili jina kuomba. La, la, la. The easiest way. Shida yako ni amani ndani ya nyumba, ya salam, ya salam, au assalam, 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 yatosha mara 100 waweza.
Mara 200 sawa, mara 30, vile unavyoweza. Leo ulimwengu mzima, lau wajua siri ya jina hili, tungekuwa hatuna shida ulimwenguni. Serikali zetu zingekuwa ni za amani, nchi zetu zingekuwa na amani, ingekuwa hakuna matatizo ndani ya ulimwengu bwana. Kwa sababu gani? Hili jina la Assalam tumelitambua na twalifanyia kazi, lakini hatulijui sisi Waislamu wenyewe, sisi hatujui kazi ya jina hili. Je, Wakristo? Je, Mayahudi? Mwenyezi Mungu ni Assalam. Jina namba 38 katika mpangilio wetu wa kufafanua na kueleza majina ya Mwenyezi Mungu. Assalam ni jina namba 38, sehemu ya pili. Tulizungumzia nyuma Mwenyezi Mungu ni Assalam, lakini katika kuzungumzia kwetu nikasema kufahamisha hili jina la Assalam, yeye mwenyewe Mola wetu Jalla wa Ala ni Assalam, ni amani. Haina haja ya kumzungumzia mwenyewe Allah as Assalam. Mimi kwa urahisi uielewe wizara hii, ujue namna gani utatumia na utalifanyia kazi. Nikasema na nasema tena, Mwenyezi Mungu amani ameigawanya kwenye vitu vyake. Ana vitu Mwenyezi Mungu ametaka tuzifanye ndio vitaleta amani kwetu sisi. Kitu cha kwanza ni attahiyya. Kitu cha kwanza ni greetings. Wewe ikiwa wataka amani, basi kwanza kama Muislamu wewe hakikisha salamu, greetings umeifanyia kazi kisawasawa. Kwanza wewe mtoaji salamu uitoe salamu kisawasawa, na wewe unayepokea salamu uipokee salamu kisawasawa. Narudia tena maneno yangu, amani ikiwa waitaka ama waona umekosa amani, kwanza jipime kwenye atahiya, jipime kwenye greetings yako wewe unayoitoa, unayosalimiana na wenzako, waitumia namna gani? Je, ndiyo sawa katika sunna za Mtume vile ilivyo? Atahiya, greetings. Maswahaba walielewa, ndio wakawa wanaikuza ile salamu kiasi cha kwamba wakitembea kwenye barabara maswahaba wawili au Waislamu wawili, kati yao kukawa kuna mti, wakipita mmoja upande wa kulia na mmoja akapita upande wa kushoto, mbeleni watamkuana tena. Wewe hatujaonana mwaka mzima, au hujaonana na wenzako siku nzima, basi ile salamu kuitoa, si jana tumeonana? Maswahaba wafuatana kiguzo au mtende katikati yao, wakapishana wamkuana. Wewe watanga salamu au wadai salamu tulopeana wiki nzima, kwa sababu ndani ya ile salamu kuna baraka ndani yake. Ndio Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Nur, fa idha dakhaltum buyuta, munapoingia kwenye majumbani mwenu. Kila mtu ana nyumba hapa, alhamdulillah, kila mtu ana nyumba ndani. Mwenyezi Mungu amri yake asema, unapoingia ndani ya ukiingia nyumbani kwako au kwa jirani yako au umealikwa mahali, ukiingia kitu cha kwanza fasalimu, sasa anza kutoa salamu. Tena salamu yenyewe tahiyatan min indillah, Salamu yenyewe ni ile salamu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tuliofundishwa na sunna za Mtume. Hiyo ndio salamu ya kutoa. Hizi salamu nyingine ni kinyume cha amani. Ikiwa salamu ya Waislamu wanaopeana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yaleta baraka na yaleta amani, ni maana zile salamu nyingine hazileti baraka, hazileti amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tukiingia majumbani mwetu tupeane salamu. Kwa riwaya nyingine, hata kama umeingia nyumbani kwako hakuna mtu kabisa, wewe piga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na haya ni maneno au ni sunna Mtume amemfundisha Anas bin Malik akimwambia, ya bunayya, ewe kijana changu. Anas alikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimfanyia kazi ndogo, akimsaidia. Basi Mtume siku hiyo sallallahu alaihi wasallam amemwambia Anas, ya bunayya, ewe kijana changu ulo mwema, idha dakhalta baitak, unapoingia nyumbani kwako, fasallim ala ahlik, ukiingia nyumbani wasalimie jamaa walioko ndani ya nyumba. Ndani ya salamu hiyo Mtume amwambia utabarikiwa wewe, wa ala ahli baitik, na familia yako itabarikiwa kutokana na hiyo salamu. Leo majumba yamekosa amani, ikawa yule mke ndani ya nyumba au mama ndani ya nyumba haitamani nyumba kama ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile salamu kwanza, kuna upungufu ndani ya nyumba ile, kwamba watu kusalimiana kwao asilimia yake au percentage yake ni ndogo sana. Si kupeana mkono tu na kutoa salamu, assalamu alaikum. Na nikasema tena na nakumbushana twakumbushana tena, hizi salamu tunazopeana sisi za kibarazani, za kwamba huitamki salamu sawasawa, pia ni matatizo. Kutamka assalamu alaikum moja, na kuna wengine hawatamki hivi, kuna wengine sam alaikum, ile salamu hata alama haitii, sam alaikum, maana yake mauti juu yako wewe, ufe wewe. Hizi lugha jamaa mpaka tuzisome. Usijisemee tu salamu alaikum, yani utakufa na wa alaikum salam, nimekubali nife leo. Maneno gani haya? Lakini tujifundisheni, amani utaipata vipi wewe salamu hujui kuitoa? Na kariri tena kwamba hizi amani Mwenyezi Mungu ameziweka mahali pake. Sasa ni wewe, ni kama application, ni wewe application hii uidownload, uinstall. Amani ni application, assalam ni application. Sasa ni uitumikie ile assalam, itumikie kwa greetings. Hii ni sehemu ya kwanza ya kuonesha kwamba amani ikiwa itafuta kwanza iko kwenye salamu. Maadamu hakuna salamu ndani ya nyumba, hakuna amani. Hilo lijue. Maadamu hakuna salamu, mke hamsalimii mumewe akiingia akitoka, mume hamsalimii mkewe akiingia akitoka, watoto hawawapi salamu wazazi wao wakiingia wakitoka. Kutakuwa na baraka gani ndani ya nyumba? Kutakuwa na rehma gani ndani ya nyumba? Wewe wazungumzia amani, utaipata vipi amani? Na mpaka ujue amani haiko kwenye pesa, amani iko kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, Allah Jalla wa Ala. Sisi twaona luxury, maisha yale ya kifakhri, sisi twaona na kuishi kwenye majumba makubwa makubwa na kuwa na magari mingi na akaunti yako kujaa, sisi ndio tunaona ni amani. Hata si amani. Na nitakuthibitishia kwenye kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam baadaye. Lakini pesa si amani.
Amani ni kitu chengine ambacho kwamba lao hivi sasa na kueleza amani ni greetings. Wewe pia huwa waona kama dhihaka, waona kama mtume hajaelewa amani nini, kumbe ni mimi na yeye ndio hatujaelewa. Sisi waona mfuko umejaa, una kila kitu kitakacho, wewe waona ndio mpata amani. La, si amani. Amani si kitu kama hicho bwana. Amani ni kitu chengine ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufafanulia ndani ya Qur'ani na kwenye sunna za Mtume. Inna aula nnasi billahi man badaa akhahu bisalam. Mtume asema kati yangu mimi na wewe, yule alo karibu zaidi, yule anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni yule anayemwanzia mwenzake salamu. Mimi na wewe nkakuanzia wewe salamu, basi mimi ndio niko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Na usitie chuki ukawa nitukia ndio ukanisukumizia mimi kwamba naasi na ngojea wewe utoe salamu upate wewe mbele. La, Mungu ndio ajuae nia, lakini ndio njia za kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kwa nini hukurubii zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wataka kukurubia kwa nani? Kwa wenye pesa? Watakukurubia kwa hawa wafanyabiashara au wakazi wa serikalini? Hawakusaidii kitu bwana. Atakayekusaidia wewe ni yule mwenye amani, Allah Assalam. That's why, hii ndio sababu tukurubie kwake. Ukikurubia kwa Mwenyezi Mungu ndio atakuwa na wewe masaa 24. Wewe ukiwa na Mwenyezi Mungu utamhitaji nani? Una nani unayemhitaji? Ndio kamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hahitaji yoyote katika mission zake, katika maisha yake. Kwa sababu gani? Ana Allah. Wewe wajigamba una business card cha OSPD kimoja, huyo OSPD hajitambui mwenyewe. Ati wewe wajidai sana una base commander wamjua, atakusaidia nini base commander? Lakini mjue Allah na uwe karibu naye. Na asema the easiest way kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni greetings. Anza wewe, jifundishe kila saa, anza wewe, ujibiwe usijibiwe, ya kuhusu nini wewe? Wewe toa tu salamu. Tena angalia Mtume atufundisha, mwataka amani nyinyi vizuri, assalamu ala man arafta wa ala man lam ta'rif. Mtume sunna yake salamu ni umpe mtu umjuae na usomjua. Maadamu huyu ni Muislamu basi mpe. Maadamu huyu ni Muislamu nafaa kumpa salamu mimi, lakini wewe uwajuao hatuwapi salamu. Hii sunna si ndogo. Kuna watu wajua nao, ndugu, marafiki, jirani, lakini hapia ni salamu. Je, akiambiwa asomjua itakuwa ni vigumu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hikma ya amri zake, hakuanza ati sijui mpe babako salamu. Ikiwa Mtume atufundisha kupeana salamu kwa tusowajua, je, babako wewe watakiwa msalimie mara ngapi a day? Naangalia technology imekuwa rahisi, haitusumbui zaidi. Pengine umtafute mtu ujue utampata wapi. Zamani mobile tu, salamu alaikum mzee, vipi, uendeleaje, umemka salama, khalas. Salamu alaikum mama, salamu alaikum, uko mbali popote. Lakini salamu pia huwezi kuitoa pia kwenye message. Groups, tuko kuna magroups hapo kwenye matelegram, tuko na magroups kwenye ma WhatsApp. Basi mtu kumoja tu angalau tumemka salama, jamaa, assalamu alaikum, mulioko ndani ya grupo, walioko online wajibu. Lakini jamaa ona kama kupoteza wakati, Atume message assalamu alaikum kwenye grupu, na wenye kujibu ndo balaa. Na salamu ni mwenye kutoa na mwenye kujibu, lazima kuwe na return. Na Mtume akafundisha tena sallallahu alaihi wasallam. Yote haya Mtume atufundisha, hizi ndo amani. Amani gani muitafutao? Watu serikali zapoteza mamillions, United Nation yapoteza mabillions kuweka ma conference wazungumzia peace. Hebu tubadilisheni good morning, good afternoon, good evening, hebu tuzitoeni, tuwekeni assalamu alaikum wa rahmatullahi. Uone maisha yako atakavyobadilika ndani ya nyumba tu kwanza. Lakini wewe ukatoa salamu, jamaa salamu alaikum, ukaingia msikitini, ukitoka jamaa nkabarazani pale pale, salamu alaikum. Ewe shekhe gani wewe, kila saa salamu tu, utatukanwa. Kuna watu yani hawana kheri kabisa. Wewe usemwe usisemwe, wewe haikuhusu. Wewe hakikisha ile amani unayo wewe. Tena Mtume amwambia Anas, hiyo salamu utapata baraka. Kwanza baraka utaipata wewe, wewe mtoaji kwanza, usiwafikirie wao. Kwanza wewe tu kutoa ile assalamu alaikum, ile peace inajiinstall wenyewe ndani ya mwili wako. Mfano wa pili, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelekeza amani yake iko kwenye tahiyya, kisha akaipeleka amani hii hii kwenye dhikrullah. Wewe walalamika kwamba hakuna amani nyumbani kwako, walalamika kwamba kazi yako haina amani, walalamika mji hauna amani, twalalamika ulimwengu mzima umekosa amani. Je, kipimo chetu na adhkar na kumtaja Mola kiko kiasi gani ndani ya nyumbani kwako kwanza? Au kwanza kabla hujaenda nyumbani, kwanza wewe binafsi na kumtaja Mola kuko kipande gani au kiasi gani? Utaona hatumtaji Mungu sisi. Sisi twafanya kama machezo. Zile dhikrullah sisi twazitezea. Na tena angalia Qur'ani inavyotufundisha, wakati umepanga mipangilio yako kuyafanya ya baadaye, saa 8 au ni usiku au ni asubuhi ya kesho au ni kesho kutwa au ni Vision 2030, hizo hisabu unazozipiga, insha Allah, usikose kusema insha Allah. Sisi tumegeuza ile insha Allah ni dhikrullah, ni kumtaja Mola wako. Sisi tumegeuza mtu mpaka yuenda kuzini, insha Allah nitakuja, basi insha Allah dhikri kwenye kwenda kuzina. Bana vipi utakuja kuchukua riba? Naja kusaini kesho insha Allah asubuhi mapema. Insha Allah kwenye tumeiba tena ile insha Allah imekuwa kama nyimbo insha Allah. Jamaa juazi Henry, lakini atakwambia insha Allah naja. Yani ile insha Allah, wewe ikiwa wajua wazi kwamba hutokwenda mahali usitie insha Allah, kwa sababu wamtezea Mwenyezi Mungu wewe. Hizi ni dhikri, kisha wasema ustadhi, wallahi mimi namtaja Mungu. Hupati peace. Utapata peace vipi na mtezea Mungu wewe? Wamwangalia mwanamke kisha astaghfirullah, astaghfirullah. Hii hakuna hii. Mwanamke ampita, wamsifu sifu, wamuona uchi wake, imekuwa astaghfirullah na tasbihi utaitoa. Sasa wewe hakuna amani hapa, hupati kitu, hata usijidanganye. Lakini ile dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu kwenyewe kunatia peace ndani ya mwili wa binadamu. Afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Katika hizi dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu, ikiwa nataka kumtaja Mwenyezi Mungu, basi dhikri powerful ni la ilaha illa Allah. Nabii Musa alayhi salam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi allimni shay'an adhkuruk, nataka unifundishe kilma niwe na kutaja sana wewe, nikutaje kwa kilma gani? Mwenyezi Mungu akamwambia sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akamwambia ya Rabbi, hii la ilaha illa Allah kila mtu aisema, hakuna kilma chingine kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia ya kalimi ya Musa, hichi kilma wasema wachasemwa sana, waona kama kuna kilma pengine kizuri zaidi ya hiki. Mwenyezi Mungu amwambia lau itawekwa ardhi na sayari zinazobakia na viliomo ndani ya ardhi na viliomo ndani ya sayari Vikaweka kwenye mizani, kisha ikatukuliwa drawing ya la ilaha illa Allah ikawekwa upande wa kulia, na hizi ardhi na viliomo ndani ya ardhi vikawekwa upande wa kushoto. Lamalat la ilaha illa Allah. Uzito wa la ilaha illa Allah ni zaidi ya planets, uzito wake. La ilaha illa Allah ndiyo best dhikri. Baada ya la ilaha illa Allah hakuna dhikri powerful kama salatu ala nabi. Baada ya la ilaha illa Allah hakuna kama salatu ala nabi. Na angalia hii la ilaha illa Allah, kwa nini ikawa ndio afdalu dhikri? Ni kwa sababu hii la ilaha illa Allah imebeba 99 names plus. Majina ya Mwenyezi Mungu tunaosema yako 99 tunayotafsiri sisi na yako zaidi ya hayo, basi ile 99 plus ya asmaullahul husna yako ndani ya la ilaha illa Allah. That means ukisema la ilaha illa Allah ni kana kwamba umesema 99 names zote hapo ndani, ndio afdalu dhikri. Baada ya la ilaha illa Allah hakuna zaidi ya salatu ala nabi. Ziko nyingi, kuna hasbunallah wa ni'mal wakil, kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kuna la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Ziko nyingi katika adhkar za kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini adhkar dhikrullah ndiyo peace kwako wewe na kwangu mimi na nyumbani kwetu. Nabii Suleiman, hakuna mfalme wala tajiri wala mfanyaji biashara atakayekuja akamshinda Nabii Suleiman kwa ufalme, kwa utawala, kwa kila kitu. Nabii Suleiman alikuwa ni tajiri ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema kwenye Qur'ani, utajiri alompa Nabii Suleiman hampi mwingine yoyote. Sasa wewe hata tusi waste time kumzungumzia Bill Gates, hata tusi waste time kuzungumzia the richest man in Africa, tusijisumbue. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema hakuna kama Nabii Suleiman, khalas, imeisha. Siku hiyo Nabii Suleiman katika ufalme aliokuwa nao alikuwa na kiswala kama hichi chetu sisi tunachoswalia, akipanda na soldiers wake na wake zake na watoto wake. Kisha kiswala hiki ndicho kinampeleka kama sisi tunavyopanda aeroplane, tunavyopanda ndege hizi, tukaruka tukenda Jidda, wengine wakenda Tanzania, wengine waenda London. Nabii Suleiman alikuwa na kiswala chake tu, upepo ndo unampeleka. Siku hiyo yuko juu juu, kukawa kuna rai, mchungaji mbuzi na kondoo. Alipoangalia juu hivi akakiona kiswala cha Nabii Suleiman kiko juu juu, basi akafurahika, akazungumza na tabasam, akasema na tabasam, akasema yabna Daud, ewe kijana wa Nabii Daud, hakika Mwenyezi Mungu amekupa ufalme hajampa na hatompa mwingine kama wewe. Ndio sikia raha. Na hii ndio sisi tunavyosikia. Wewe uliokaa hapa umuone mwenzako ankuja na bajaji mpya tayari ushamiza mate, lakini hii kule kutamani neema mwenzako, hii ni ubinadamu, haina mushkili. Mushkili ni kuhusudu. Ile wa min sharri hasidin haina mushkili, kila mtu ni hasidi. Hapa mimi nikakaa chini akahutubu mwenzangu, itanijia ile hasad. Ni binadamu huo. Huwezi kusema mimi sina uhasidi. Unao, kila mtu ana uhasidi. Lilokatazwa katika Qurani, idha hasad, kule kuhusudu ndo matatizo. Mwana kafa huyu, hapo ndo umeharibu. Gari gani, hapo ndo usaharibu. Wewe takia nini? Ile neema mwenzako, biashara endelea, kule kutamani tutakiwa tutamani. Ndio pale tukaambiwa tushindane katika mambo ya kheri. Hili halina mushkili. Utashindana vipi bila kumwona mwenzako ankushinda? Tatizo ni kwamba pale sasa wamtolea jito. Sasa ndio Mtume asema al-ainu haq, Lile jito ulomwangalia mwenzako ndio mpaka nyumba ya bomoka. Sasa Nabii Suleiman alipokuwa juu ya kizulia chake au kiswala chake, huyu rai akaiona, akazungumza maneno mazuri, maneno sio uhasidi, kwamba Mwenyezi Mungu amekupa Nabii Suleiman na sisi tumekubali. Na ndio yatakiwa hapo, mwenzako anaendelea kwenye kazi ya Rabbi, muongezee, kisha na mimi usinisahau, utapata double wewe. Lakini wewe huamini, wewe waona ukimwambia mwenzako apate, waona kama wewe ndio wakosa. Sisi ile chuki tulionao, hatuna amani ndani ya miili yetu, waona mpaka kumwombea mwenzako dua kwamba wewe watukua nafasi yako. Hakuna hayo. Waweza tukaeka tamata, twauza wauzaji tamata wakakaa kwenye soko zima, waochuuzi, wauzaji 20, 50, 100, na kila mtu akapata riziki yake aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna hasadi bwana, hakuna uhasidi kabisa. Kila mtu yuaishi na riziki yake, na wala usijidanganye kabisa kama utasimama hapa utoe khutba unishinde mimi. Ya fikra yako leo, wallahi nitakasimame pale nimshinde Ustadh Omari. Huwezi. Hiki ni kipawa ninapewa na Mungu mimi, na wewe una chako, mimi sikufikii. Sasa wanihusudu nini na mimi nikuhusudu wewe, wapata nini? Kwa nini tupoteze wakati wa kufanya kazi na kumshabiki sheitani? Nabii Suleiman akayasikia yale maneno ya Rai, akamwambia alikuwa powerful, very powerful Nabii Suleiman. Upepo ukampelekea message mpaka Nabii Suleiman akasikia. Na hapa angalia, wallahi, wakati hivi viswa vikitolewa wakati wa Mtume ni tabu kuelewa. Mtu yuko hapa yuwasema ndege iko miles, kibusati cha Nabii Suleiman kiko juu miles, atasikia vipi? Haya maneno walikuwa na shaka ni babu zetu. Wewe una shaka nini uliojaa technology? Ikiwa wewe za kumsikizia mtu wa London wireless, kwa nini Nabii Suleiman asimsikie? Ndio ujue teknolojia yetu tayari ishatangulia, watu washaitumia. Tena yetu ina balaa, waweka simu hapa, mara sijui kuna kensa sijui nini. Nabii Suleiman wireless yake ya Mwenyezi Mungu hiyo. Wireless zetu za wazungu balaa, mara sikio ni mziba, mara husikii, mara simu ishika moto mpaka kuishika wasikia dhiki. Wireless gani? Pata wireless ya Mwenyezi Mungu inayotoka kwenye as-sala, kwenye dhikrullah. Nabii Suleiman akashuka. Akishuka akamwambia yule rai, yule mchungaji, unsema nini wewe? Akamweleza, ajua pa Nabii Suleiman, akamweleza mimi nimesema maneno haya. Akamwambia basi hizi nilizopewa na Mwenyezi Mungu hakuna kitu bora kama dhikrullah. Asema hizi nilizonazo si chochote kwa Mwenyezi Mungu, hajali lolote. Mwenyezi Mungu yajali yule mtu anayekaa peke yake, rajulun dhakara Allahu khalian fafadat ainahu. Jamaa amekaa kwenye rumu peke yako, watu wamelala, au ni wakati wa mchana, lakini uko peke yako kwenye kona, umtaje Mwenyezi Mungu mpaka utoke na machozi. Huyo ndio Mwenyezi Mungu anayemind. Mungu hajali gari wala nyumba wala lolote. Mungu anataja ataka ile dhikrullah yako. Na dhikrullah nishakwambia sio inshallah. Wewe watudanganya, takuja inshallah. Vipi inshallah? Utaonana inshallah. Jamaa, nyimbo ilikuwa nyimbo, lakini dhikrullah ukae ulie. Wewe walalamika shida, ushawahi kulia shida yako kwa Mwenyezi Mungu? Wewe alia kwa watu, hawa watu hawana mpango bwana. Wewe nitegemea mimi, hata wewe mke usimtegemee mumeo, mtegemee Mola wako. Na mume naye asimtegemee mke, amtegemee Mola wake, ndio atakusahalishia ule mke afanye uyatakayo. Wewe mtegemee Mola wako, yule tajiri yako atakutumikia wewe. Ndio Mtume alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam. Jamaa, dhikrullah ndio kitu muhimu tutatakiwa tuwe nacho. Kwa sababu gani? Ndio tutapata peace katika miili yetu. Sahaba mmoja alikuja kwa Mtume akaambia Ubay bin Ka'bi radhiallahu anhu, alimwambia ya Rasulullah, mimi nataka nkuswalie wewe, nataka kukuswalia.
Katika dhikrullah nimesema namba moja ni la ilaha illallah, namba mbili ni salatu ala nabi. Ubay bin Ka'b amwambia Rasulullah, nataka nikuswalie. Nikuswalie mara ngapi? Mtume akamwambia mashita, unavyoweza, unavyotaka. Yule bwana akamwambia ya Rasulullah, nataka nikuswalie 8 hours in 24 hours, nikuswalie for 8 hours katika siku nzima. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hivyo unavyofanya fanya ni sawa, lakini sikiza maneno yanayofuata. Mtume akamwambia ukizidisha, fahuwa khairun laka, ni bora kwako wewe. Mtume hapa aliweka wazi salatu ala nabi haimfaidishi yeye, ya kufaidisha wewe. Sasa ukimwona mtu amswalia Mtume usimwone ni mjinga, aitafuta peace. Yule anayemswalia Mtume ataka amani, na amani ni moyoni jamaa. Ndio Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wewe ataka amani, amani iko ndani ya moyo, na moyo wenyewe kupata amani ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Angalia kinyume sisi jamaa ana stress sana, akwambia paka mvute sigara mbili tatu hivi ndo aone, yani stress zipungue. Na kuna mwingine ana stress sana, basi mwisho akwambia mwana mpaka mpate chupa mbili wine tatu hizi, nitatulia. Mwingine akwambia mimi bwana mpaka mpate movie za Jackie Chan hizi, kiangalia Jackie Chan na Tom and Jerry zile, asema ndo naburudika. Si hayo, hawa ndio pisi yao walioisukuma ikafika hapa. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyotuambia, wewe umebanika, tafuta kona ukae peke yako, mtaje Mwenyezi Mungu. Salatu ala nabi, mtaje Mwenyezi Mungu. Huyu Ubay bin Ka'b amwambia Rasulullah 8 hours, Mtume akamwambia mashita, lakini ukizidisha ni bora kwako. Akamwambia Rasulullah 15 hours, Mtume akamwambia unavyoweza, lakini ukizidisha ni bora kwako. Akamwambia ya Rasulullah 24 hours. Mtume akabadilisha maneno akasema idhan, ikiwa kweli utafanya 24 hours salatu ala nabi 24 hours, idhan tukfa hamuk, hamu utakuwa huna tena wewe. Mwenyezi Mungu ataondoa hamu zako zote, kisha na dhambi zako utasamehewa. Kuna zaidi yani? Hii dunia yote hii imetandikwa na hamu tu. Wewe hapa una hamu ustadhi hamalizi. Wewe una hamu sijui simu nitaipata. Wewe una hamu sijui biashara yangu itanunuliwa. Wewe una hamu mke wangu sijui yuko salama. Una hamu mtoto wangu yuko vipi. Oh, hii ulimwengu mzima ukiangalia from A to Z ni hamu tu. Mwenyezi Mungu akwambia hizo, Mtume asema hamu zako zitatoka, wewe utakuwa fresh, utakuwa huna matulivu. Ndio yule sahaba aliyokuja mtoto wake ampotea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia semeni la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Mke na mume wakienda nyumbani wakawa kilima chao ni la haula wala quwwata illa billah. Mara ghafla sikia mlango mgongo wa mtoto wao anrudi. Hamu yao iko kwenye Mwenyezi Mungu ametoa hamu ndani ya dhikri. Shida ulizonazo dhikri yako kipimo gani? Hizi shida twazipata kwa sababu hatuna amani, na amani hatuna kwa sababu yule aloibeba amani mwenyewe, mwenye application ya amani, sisi twampiga vita. Wewe wala riba, na mtume mwenyewe na Mwenyezi Mungu mwenyewe anayekula riba, faadhanu biharbin, umetangaza vita na Mwenyezi Mungu, kisha wasema wallahi watoto wagonjwa, shida, kazi. Wewe wala riba, kisha utapata khairi gani? Wewe mzinifu, kisha wa expect upate amani ipi? Ndugu zangu Waislamu, hili ndio jina la Assalam. Mwenyezi Mungu wa salama hizi peace ameitia kwenye kazi zake. Leo tumeona kwenye dhikrullah ndio kwenye assalam. Ukikosa dhikrullah, amani hutoipata yako wewe mwenyewe, ya nyumbani na kazi zetu zote. Hili ndio jina namba 38, sehemu yetu ya pili. Mwenyezi Mungu atupe hai na uzima tuweze kuendelea majina tufike 99 names. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.